Twakukaribisha tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia jalada la Bembea ya Maisha. Tunapozungumza kuhusu jalada, hapa tunaangazia cover au sehemu iliyoko juu ya kitabu. Na jalada huweza kubeba muhtasari wa yaliyomo kitabuni. Jalada huwa kuwili, kuna mbele na nyuma. Mbele huwa na michoro au picha, nayo nyuma huitwa blabu na huwa na muhtasari wa yaliyomo kitabuni na maelezo kuhusu mwandishi au waandishi wenza. Kuna vile vipengele muhimu kwenye jalada. Kwanza kuna rangi ambayo imetumika hapo. Kwa kuwa rangi huweza kuashiria matukio mengi ama rangi tofauti huashiria matukio tofauti kifasihi. Pia kuna michoro au picha na pia maandishi maridadi. Tukiangazia jalada la Bembea ya Maisha, kwanza lina michoro. Kuna mwanaume na wanawake wawili ambao wamekumbatiana na wahusika hawa wameketi kwenye bembea. Kifasihi, mwanaume huyu anawakilisha Yona na hawa wanawake wawili wanawakilisha Sara na Neema. Wahusika hawa wameyafumba macho. Hii ni ishara kwamba wako katika hali ya utulivu. Wahusika hawa pia wameweza kukumbatiana na kukumbatiana kunadhihirisha kuwepo upatanisho wa familia ambayo ilikuwa imeyumbishwa na Bembea ya Maisha. Nyuma ya wahusika hawa kunaonekana kuwa na mwanga wa jua kuchomoza. Jambo hili linaonyesha kuwa kando na changamoto au majaribu katika maisha, kuna uwezekano wa kuwa na matumaini. Rangi mbalimbali pia zimeweza kujitokeza. Kwanza, anwani Bembea ya Maisha imeandikwa kwa rangi nyeupe. Kwa kawaida, rangi nyeupe huashiria amani au kuonyesha kuwa mambo yako shwari. Kwa hivyo, rangi nyeupe ambayo imetumika kuandika anwani ya Bembea ya Maisha inawakilisha amani kati ya hawa wahusika. Rangi ya samawati pia imeweza kujitokeza. Rangi ya samawati kwa kawaida huwakilisha uhai au utulivu. Rangi hii kwenye jalada letu inaashiria utulivu baada ya misukosuko katika familia. Kisha tuna rangi ya manjano. Kwa kawaida rangi ya manjano huonyesha matumaini au ukomavu. Kwa hivyo kwenye jalada letu ama kwenye kitabu chetu, rangi hii inawakilisha matumaini baada ya changamoto nyingi katika maisha. Tuna rangi nyeusi. Rangi nyeusi huashiria matatizo. Na katika bembea yetu ama jalada letu, rangi hii imeweza kutumika kuwakilisha changamoto za maisha wanazopitia wahusika mbalimbali. Tuna rangi ya hudhurungi. Na kwa kawaida rangi hii ina maana kuwa mashamba ya wahusika yana rutuba na yanazalisha mimea kama mtama. Pia kuna shughuli za kufunga ng'ombe na mbuzi. Kando na hayo, wahusika wa kike wamevalia mavazi ya Kiafrika na hili linaashiria kuwa hawa watu ni wenye asili ya Kiafrika.